Ni kwa sababu kwanza hakuna kipaumbele, kwa sababu kila siku serikali inakuja na vipaumbele vipya. Kwanza kukosa focus ya kutokuwa na vipaumbele husika kwanza inakufanya usiwe na focus, hilo la kwanza. Lakini pia hakuna tafiti zinazoonyesha ni kwa namna gani wananchi wanapata matatizo haya. Kwa mfano kama ukiangalia dawa zinazotumiwa kwa kasi ni dawa ambazo za maradhi ambayo hayaambukizi, kwa mfano shinikizo la damu na kisukari. Na ukiangalia wanasema wanatumia hela nyingi sana katika kuhakikisha wananchi wanapata dawa hizo, lakini pia hawaangalii ni kwa namna gani maradhi haya yanaongezeka na ni kwa namna gani wanaweza kuyaondoa. Kwa hiyo ni kwa sababu ya kukosa focus ya kujua ni matatizo gani au ni maradhi gani yapo juu zaidi ambayo yanahitaji dawa zaidi. Na unakuta dawa muhimu zinakosekana kwa sababu hawana takwimu zinazoeleweka. Lakini jambo jingine ni kwamba hakuna tafiti zinazoonyeshwa kwamba wizara husika ambayo ni Wizara ya Afya inafanya tafiti zinazoeleweka kwamba tunahitaji dawa asilimia ngapi kwa kijiji fulani au dawa ngapi katika mji fulani ili kuweza kuhakikisha wanaondoa tatizo la upatikanaji dawa ndani ya MSD lakini pia katika vituo vya afya.